Mimi Andrew Ruche ni msema kweli kwa mambo ya kisiasa. And if you want to confirm this, I am using one single example ya OSCAR SUDI. OSCAR SUDI amecome to agree with me. Ameagree na mimi. Angalia kwa hiyo article ya OSCAR SUDI. Ile kitu nimeshinda nikiuelezea Oburu Odinga, nikielezea nani William Ruto, nimeelezea watu wa one term, nini wa two term waweze kuelewa na wataki kusikia. OSCAR SUDI has confirmed what actually has vindicated me. Acha niwapatie example muelewe. Sudi amesema Sifuna ameenda na wafuasi wa ODM. Wewe Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na timu mnasema mpewe kiti ya deputy president na William Ruto, mupate kiti ya running mate deputy president ahead of 2027. Hiyo kiti yenye haiko bado mnaendelea kuitafuta. Swali ni mnapewa kiti ya deputy president na kura ngapi? Na Sifuna ameenda na wafuasi wote wa ODM. Unajua kwa nini Sifuna, nani OSCAR SUDI anaongea hiyo? Acha niwachanue hapa muweze kuelewa siasa. Na hiyo ndio kitu nawaambia kila wakati. Ruto knows very well in his conscience. Na OSCAR SUDI akiongea huyo ni Ruto. Ruto knows very well ile pesa yote mnamobilizia watu wa ODM ni pesa za Ruto. Ruto knows then if minus money, mkikosa kupewa pesa to mobilize ODM, hamna wafuasi. Kumaanisha wale wafuasi wachache wenye wanakuanga pale na Oburu Odinga na wengine ni wakulipwa pesa. So OSCAR SUDI is very clear that nyinyi mnaendelea kuongea mambo ya deputy president position, ili hali Sifuna mwenye alipi wafuasi hata ndururu, mwenye wafuasi wanamfuata, organic crowds zinafuata Sifuna wa ODM, alafu mnakuja kuitisha kiti ya deputy president. Anauliza, mko na akili kweli nyinyi? Watu wanaulizwa kama mko na akili ni Oburu Odinga, Junet, Gladys Wanga, kina Simba Arati. Na nimeona Simba Arati ameenda chini ya miti. Ameenda mafichoni kidogo. So Sifuna ako na organic crowds inamfuata ya ODM. Na nyinyi mko hapo mnaitisha kiti ya deputy president. Sudi amewaambia hamuna wafuasi wa ODM. It is confirmed. Sifuna ameenda na wafuasi wa ODM wote. So kama hamwezi elewa Sifuna venye anasema, mimi kama Andrew Ruche nimekuja kuelaboratea hiyo kitu. I've come to elaborate for you to understand what they are saying is they are spending a lot of money kupatia Oburu Odinga na wale viongozi wenye wamebaki kwa ODM in the name of broad-based government, sababu wanajua wameumia na pesa wanawapatia kila siku kumobilize watu wa ODM. It means you can't sustain support for ODM if you are not funded. That's why.